Morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Welcome to my YouTube channel. Don't forget to like, comment, and share to your friends and family. Oh my goodness! Welcome to my YouTube channel, guys. It's time to eat now. Hey, hey. Jamani, acha niwaambie mama yao leo. Yaani acha nikuambie Kisungu. Kama nimekonga Kisungu, Kisungu ndipo make sure umesubscribe. Yes, nimewamisi sana. Salamu yako jirani yako mwambie hi. Mama yao amerudi back to back. Yani pale YouTube road to 1 million. So guys, leo tuko kitchen kama kawaida, mama yao venye mnamuona hivyo niko na furaha. By the way, wacha niwaambie kitu moja. Sorry for my fans and yani mmenisupport sana, mmewatch video, mna watch daily, but kuna mahali nimekosea. Kwa nini? Kuna mtu ananiuliza, "Irene, mbona hujaweka video YouTube?" So for that I say sorry, na si kupenda kwangu. Ya nimekuwa last week part 1 na last week part 1 na last week. So my mom and my dad wamekuwa very very sick. So by the way, sikukuwa hata nina concentrate hata kitu, hata singeweza kufanya kwa sina hiyo energy. Walikuwa sick, wakaenda hosi, wakawekewa nini maji kwa mwili, ilikuwa imeisha, tumbo inawauma, sijui ni yani vitu zilikuwa ni mingi, kichwa inawauma, tunajaribu tunawapea dawa inakataa. So hiyo ndio situation ilikuwa, mnaona YouTube imenyamaza, mnashindwa kwani Irene alienda wapi? Guys, I say sorry, but for now at least wana feel better. So yeah. Acha tuachane. Wacha nichukue sasa hii shida niweke kando. Na si shida tu, inakuanga kila mahali by the way. So back to studio, back to Irene kitchen. Hapa ndio tipo. Yaani je niwaambie kitchen ya mama yao inakuanga iko sawa. Pet sita mnajuanga ni supermarket. Don't worry. Next time tutakutana pale kwa mansion. Mansion, bungalow tutaingia. But yote kuwa na imani. So guys, hapa tunatengeneza nini leo? Tuko na waru. Hey, leo nimesikia tu mama yao at least nikule kitu tamu. Niko na waru hapa ama inaitwanga Irish. Ni Irish. Irish potato. Yes. Watu wa America, this is Irish potato and we have a egg, yani mayai kwa Kisungu, yani kipukusu wanasema kamaki, yani mayai. Alafu tuko na tomato hapa. So tuanze ni nini tunapika? Of course tunapika wedges. By the way, mimi nakaanga naonanga tu wedges zikipita pale. Nasema hey, alafu naendanga tu kwa watu nawapikia wedges. Leo niwekasema hata kama sina oven, wacha nionyeshe watu wenye hawana oven, wedges pia unapika. Na inakuwa iko tamu, na kama unataka kuweka color itakuwa na color. So guys, welcome na make sure umesubscribe. So tunatengeneza wedges hapa. Waru ndio hizo hapa. Alafu hizi mayai nimesema at least Joshua anapendanga boil egg. Yaani mayai pasua. Anapenda, anafika kwa njia anakuambia Irene, ati auntie. Unajua Joshua ananiitanga auntie. Mpaka saa hizi landlord amepita hapa akasema ati auntie yako. Mama yako unamuita auntie? Sasa wewe utafanya hata wakose kunipea maziwa jamani. So, but si vibaya kwa sababu ni venye amezoea, kwa tumefanya na yeye kwa nyumba za watu, unapata ananiita auntie. So anashindwa kustruggle kuita mom, but it's well because anajua tu ukimuuliza mama ako wapi atakwambia ni huyu, but amezoea tu auntie. Ndio huyo sasa. Tuko na mayai pasua hapa, alafu nitatengeneza nini? Nitatengeneza kachumbari hapa chini. So sitaki kuwaambia kila kitu kwa sababu tuko na nyinyi hapa. Make sure umestay tuned, chukua popcorn anza kukula jamani. Hapa ndio nyumbani, hapa ndio kila kitu. Ukitaka furaha ingia hapa. Alafu mama yao akiongea yako I love you unachekako. Hey. So guys, kitu ya kwanza yenye tunaanza nayo, tuko na sufuria yetu hapa na tuoshe hizi mayai zetu tuweke, kwa tuko watu wawili. Hatuko watu watatu, tuko watu wawili. Tunaosha hizi mayai zetu, alafu tunaweka hapa kwa sufuria. Tuchemuke. Sikiendelea kuchemuka na mimi naanza kupia waru. Tunatengeneza wedges. So, ukimaliza hivyo unaweka maji. Alafu tufunikie hapa. Tukuja kitchen. Unajua kwangu hata hakuna mahali utatembea tu utatembea sana uchoke, hapana. Ukitoka kitchen unaingia sitting room, unaingia dining, kila mahali. Hii gasi mwenye alifunga jamani, ni Joshua tu wewe ndio ulifunga sana hivyo. Haifunguki.
Imeshika kushika. So wacha tuwekelee mayai. Mayai ikiendelea kuboil hapa, tunaanza kupeel hizi waru. Acha tupilie hapa, tusiweke uchafu kwa nyumba. Tupilie hapa uchafu. So make sure unapeel hizi waru zako vizuri. So yeah, oneni sasa nimemaliza kuchonga ndio nisioshe. Guys, hii ni chakula ya watoto wenye yaani watoto wadogo. Kwanza watoto wanapenda hizi machakula jamani, wanapenda hii chakula. Kwa sababu ukiwawekea hapo two wedges, unawekea pale ka egg, unawekea hapo kachumbari, unawekea hapo ka sauce, mtoto anaenjoy. Si kila siku mtoto ugali jamani, hata kama mimi mwenyewe Mluhya, lakini ugali inanishinda kila siku. Si kila siku chapati, si kila siku mandengu. Hapana, change kidogo environment jamani, change ya mtoto wako. By the way, hii chakula sijapika ati nikule, nataka niwapikie ili niwaonyeshe at least ni chakula ya haraka sana. So tumeshamaliza, tuoshe. Nimeshamaliza sasa, tuko safi. Mkiona hivyo maji ni safi. Tukimaliza hivyo tunakuja mahali kwetu hapa. Alafu tunakata wedges. Wedges tunasikata, wewe toka hapa kwanza kidogo, itoke hapo. So make sure wedges zinakatwanga tu zikiwa kubwa hivyo. Unaona? Wedges unasikata zikiwa kubwa hivyo. Wedges. Wow. Wow. Yeah. So nimeshamaliza kukata wedges zetu. Unaona venye ziko? Zinakaa zimetulia. Zinakaa tamu. Naenda ukae hapa sasa. Tulie hapa. So ikiendelea hivyo, wewe hata kama umeanguka lazima nikuokote. Utaanguka chini. So tukiendelea hivyo, siko hapo, zimetulia hapa. Kuna mayai yetu imeiva. Mayai boiled imeshaiva. So tunaitoa alafu tunaweka hii maji. Usiniulize hii maji ni ya nini. Hii maji tunaweka ndio at least tuweke hizi wedges zetu zichemke kidogo, si ive a half. Alafu tutengeneze, tuweke salt, tuweke turmeric for changing color. Hii ni tuseme tunaweza tumia oven. Ikiwa hivi unaweza tumia oven, tunaweza marinate tu na spices, tuweke ka white pepper kidogo, tuweke paprika, tuweke nini, tuweke not cumin kadogo, tuweke nini ingine, tuweke majina iko hapa, majina inanisahau, turmeric. So tukimaliza tunaweka kwa oven, but hatuna oven, mama yao mwenyewe ndio oven. Ndio maana ninaekelea hii maji ive half. Hiyo maji nitaweka salt, nitaweka hii salt. Nikishamaliza alafu ikichemka ninaweka hizi waru. Zinachemka tu in 5 minutes. Ikichemka tu hivi tunatoa, alafu tuna deep fry kwa mafuta. So guys, make sure una stay hapa tukiendelea. So tumeweka maji ndio iendelee kuchemka. Niweke salt. Ndio maana ukikula utapata salt iko ndani. Hiyo inasaidianga sana mtu kula chumvi mbichi. Chumvi mbichi si mzuri. Ndio maana sasa ukishaweka hapo utasikia tu ina taste ikiwa tamu, chumvi iko ndani na iko imetosha. Ndio maana naiweka hapa kwa maji. Unaiweka hivyo. So basi, yeah. Tukimaliza hivyo tuna settle. Tunakuja hapa tunachukua tomato, yani nyanya. Make sure una wash vizuri penye unataka. You wash very well well. Kisungu jamani Irene. You must wash properly. You wash properly. Maji iko. Sisi maji nazo tuko nazo. So hapa tunataka tutengeneze nini? Tutengeneze kachumbari. Acha nitafute, acha niende kwa fridge yangu. Lakini vitunguu siwekangi kwa fridge, na inawadanganya. Zitaharibika. So tunataka tutengeneze kachumbari yetu hapa. Ili tutakula nako. Si ni kachumbari. So hizi nyanya venye mnasiona hapa tunasikata. Make sure unaikata hii side hivi. Tunatoa tu hii ngozi.
Mbona unajiulizanga ukitengeneza kachumbari yako inakuwa na maji? So ukiona nikitoa ngozi hivi na avoid hii maji. Hii maji mingi. Hii nyanya ya ndani naichemshanga tu na iblend na pikia chakula kwa ya nini kama ni chakula stew. Lakini kwa kachumbari tunatoanga hii makanda peke yake. Hii ya juu ndio nyanya isikuwe salad nini isikuwe na kachumbari isikuwe na maji ndani, unachota unapata niko na maji. Hapana, ndio tunatumia hiyo. So tunatoa hiyo, tunakatakata in small pieces. Unaona, tunatukata hivyo. So tuna make sure tuna remove hii ya ndani. So tukate hadi tumalize. Wa talas! Kachumbari se, kachumbari se. So kujeni hapa, maji yetu imechemka. Alafu tunatumia nini for color? Tunaweka turmeric for changing color. Turmeric. So tukimaliza hivyo, tuko na wedges zetu hapa, tunaziweka ndani. Make chemka for 5 minutes peke yake, tunazitoa. So waru zetu zimeshachemka. Ni moto. So tunaekelea sufuria ya mafuta ikuange moto. Make sure unaitoa hii nini? Unaitoa hiyo moto isiive ikuwe nini? Ipondeke. Ndio hizo. Unaona? Ndio hizo zimeiva half. Zimeiva half. Kuna mtu alisema Irene nilipika sikakuwa uji. Ona, mimi zangu nimetime, ndio nakwambia unakuwa tu kwa moto hakuna kutoka. Ndio hizo. Nasaweka maji baridi kidogo juu ya hiyo hot ipunguke haraka. Alafu make sure unaweka kwa kitu na kupitisha. Ndio hiyo. Unaona? Simeiva lakini simeiva half. Hivyo. Mafuta yetu ikuwe moto, alafu tuanze kuzichoma. Yaani kazi rahisi, 2 minutes chakula iko ready. Watoto wana enjoy tu wana na by the way kachumbari nini tuko nako kweli kasosi. Yeah, of course kasosi hatuwezi kosa. Watu wa Kenya mnipe hii kazi. Ndio hii. Naipenda, yaani nakulanga kila kitu. So na hiyo ndio hizo imeshachemuka. Ona venye mafuta yetu imechemuka vizuri. Sasa hizi naweka tu zote, si mingi. Mafuta iko sawa. Hey! Cha ive sasa, ive tukule. Ah, lala. Oh, lala. Oh, simeiva kuiva na siko color smart. Color iko firi. Color iko smart, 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 smart. Oh my goodness. Angalia hizo wedges. Alafu siko na hiyo color. Umeona? Yes. Ona kitu tu ya kupikia watoto wana enjoy. Wana enjoy, wanasikia mamu amewapikia kitu tamu. Si. Si, si, si. Hey, oh my goodness. Oneni. Oh. Yaani nawambianga, hey, yaani hiyo nini wedges zinakaa tamu. Zinakaa tamu alafu ziko soft kwa sababu zimechemshwa hiyo maji, zimekuwa hey, acha niwekee my son Joshua. My son Joshua, where are you?
Yes.
Sema wewe ndio cameraman.
Cameraman.
I'm here, top shotter.
Top shot.
Here I am.
Yeah.
Yeah, so namwekea kasalad hapa kando. Oh my goodness. Kumbe napanganga tu hivi vizuri. Ona hiyo chakula venye inakaa tamu. Oh, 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 oh. Sinionje kidogo lakini si ni moto. Ni moto kwa sababu zimetoka kwa moto. It's very hot kwa sababu ni sitaki kushiaipisha kwa sababu nitachomeka alafu nisikie hapana. Joshua yeye hapendangi kuchimwakilia juu, anapendanga kumwakilia. Lakini si Joshua utapakua yako. Nikule tu hii kwa sababu ni tamu. Joshua ananiambia kelele na macho ingine ya kusema lakini it's okay. So guys, make sure umesubscribe to Irene Nekesa31 pale YouTube. Finya yako kabel ndio nikipremia video usikose mautamu. Thank you so much and I love you guys. I love you. Mwah, mwah, mwah.